Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Ya kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya leo kati ya Lipuli FC dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Lipuli FC Seleman Matola amefunguka kwa kusema kwamba ana hamu kubwa sana kuwa kwanza kuwanyoosha wapinzani wake klabu ya soka ya Simba, ambapo katika siku ya leo watakuwa na mchezo wa Ligi Kuu katika uwanja wa Samora. Simba wamekuwa wakipata tabu sana kuwafunga klabu ya soka ya Lipuli hasa katika msimu wa mwaka 2017-18, na leo wanakutana mara ya nne huku Lipuli wakipania kubeba pointi tatu mbele ya kikosi hiko cha Msimbazi. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Lipuli Seleman Matola amefunguka kwamba amekutana na Simba mara tatu na katika michezo hiyo hakuna timu hata moja iliyobahatika kuondoka na ushindi au wa pointi tatu dhidi ya kuondoka tu na pointi 1-1 mara baada ya mpira kuishia suluhu. Lakini ameenda mbali na kusema kuwa anajua wapinzani wao wapo vizuri, ukizingatia katika matokeo yao yamekuwa chanya kwenye mechi zao za hivi karibuni. Sasa hapo ndipo tunataka tuitibue furaha yao, tuwe wa kwanza kubeba pointi tatu hapa hapa nyumbani. Udhaifu wao tunaujua, tutawanyoosha mapema tu. Hayo ameyasema kocha mkuu wa klabu ya soka ya Lipuli FC. Mchezo wao wa kwanza walipokutana na Samora walitoka sare ya kufungana bao 1-1, na mchezo wa marudiano katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam walifungana bao 1-1, na mchezo wa msimu huu walitoka suluhu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini katika kuelekea mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya soka ya Lipuli FC imeshatoa viingilio katika mechi ya Lipuli dhidi ya klabu ya soka ya Simba, ambapo VIP kiingilio ni shilingi 10,000, mzunguko ni shilingi 5,000, huku watoto kiingilio ni shilingi 2,500. WanaPaluhengo hao ni Lipuli FC wakiwa wamejiandaa kabisa na kutoa viingilio katika mechi ya leo ambayo ni shika ni kushike. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote ambayo inakusogezea habari, michezo na burudani. Usisahau kusubscribe.